Nataka kuona kama inawezekana kwa mikono. Azimio! Azimio! Mnapenda Baba Raila Amolo Odinga? Basi tumkaribishe Mama Aida, tumuonyeshe kwa mkono tunapenda baba. Kwanza ni kuwaletea salamu zangu kutoka kule kaunti ya Murang'a. Mimi naitwa Sabina Chege na nimeona pia hapa mko na watu wazuri. Nitaambia wasichana wa Murang'a watembee hapa kidogo, si ndio? Na pia mimi nibebe wasichana wenyu tuende Murang'a, si ndio? Na nimeona pia hapa mko na mjumbe ambaye mnampenda sana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mjumbe wanyu atakuwa ni nani? Atakuwa ni nani? Amefanya kazi hajafanya? Leo nimetembea hapa na mama tukafungua library, nimeona amejenga mashule, hata shule zenyu sasa zinakaa kama academy, si ndio? Na mtu akifanya kazi mzuri anarudishwa job, si ndio? Ya pili, mimi ni mmoja ambaye nimesimama na Baba Raila Amolo Odinga. Mnajua wakati ule tuko Jubilee kuna ODM, lakini wakati huu nyumba ni moja ambayo inaitwa Azimio. Inaitwa nini? Katika nyumba ya Azimio vijana tuko sawa. Katika nyumba ya Azimio wamama tumechungwa vizuri. Katika nyumba ya Azimio kwenye afya tutakuwa tukienda hospitali hakuna malipo. Katika nyumba ya Azimio kutoka tarehe 9 baba akiingia kwenye State House hakuna kulipa shule kutoka primary, secondary na pia university hakuna malipo. Sasa niwaulize, mnatafuta nini ingine? Nyinyi mnaweza fuata wale watu wa Kenya kwisha? Mimi nataka kuwauliza watu wa Khwisero. Mtu mwingine anawaambia sijui mgojee, sijui mpeleke 70% ili mpewe 30%. Na hapa baba amesema mfuko ya nchi ya Kenya ile ambayo inaitwa Treasury, nani atakuwa mdosi? Nani atakuwa mdosi? Ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza? Basi nione wale wataunga mkono Azimio la Umoja. Nawaomba kwa heshima, kwa sababu wale watu wengine wana uongo mingi sana na wanadanganya Wakenya. Wakati ni huu, na kama sio sasa ni baba amepigania hii nchi ya Kenya kutoka the first liberation, wakati wa pili akapigania devolution, amepigania new constitution. Amesema hata akiingia, hata hiyo bei ya unga mnasema iende chini, itaenda chini kabisa. Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima nikirudi kule Murang'a, kwa sababu hata sisi Wakikuyu mara ya kwanza kura yetu yote tunaenda kwa Raila Amolo, na nyinyi mko hapo hapo kabisa, mtaamka mapema. Na gavana wanyu atakuwa ni nani? Atakuwa ni nani? Na si nimeona mdogo wake ni Savula, na pia ni mchapakazi, si ndio? Na najua atawafanyia kazi. Na mama, mnachagua nani? Aha, seneta, nimeona kuna kijana ambaye atakimbiza Khalwale huyu. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Unajua baba anataka timu kutoka kwa MP tuende kwa governor, ndio tukifanya kazi kule juu, hapa chini pia mnafanyiwa kazi sawa sawa. Kwa hivyo tarehe 9 mwamke, hakuna kulala. Hata ile maneno mengine wa mama, kwanza hiyo siku tufunge sava kidogo, sawa? Mpaka baba aingie State House, si ndio? Hiyo ingine itakuja ikiwa celebration. Na sasa umesikia hata wale single mothers baba ametuchunga, si ndio? Kwa hivyo mimi nawaomba tuamke mapema na tusidanganywe. Hapa Khwisero ikuwe ni 99% Baba the fifth. Baba the. Basi nione mikono ya Baba Raila Amolo Odinga. Mungu awabariki sana, na nitarudi hapa.